Shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darsa yetu kuhusu mambo manne tukionayo basi tumefuzu duniani na akhera. Katika darsa iliyopita tulizungumzia jambo la kwanza kuwa ni tabia njema, na leo nitazungumzia jambo la pili ambayo ni uaminifu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Ahzab aya ya 72, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Hakika sisi tulizitaka mbingu na ardhi na milima zichukue amana, nazo zikakataa kuichukua na wakaiogopa, lakini mwanadamu aliichukua. Hakika yeye amekuwa ni mkubwa wa kujidhulumu nafsi yake kwa kutojua jukumu la kuchukua huko amana. Dada zangu katika imani, uaminifu au amana unajumuisha kila anachobeba mtu katika mambo yake ya kidini na ya kidunia kwa kauli na vitendo, na ni utekelezaji wa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, alinde viungo vyake kutokana na yale yaliyoharamishwa na kutekeleza wajibu wake kwa viumbe pamoja na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha maonyo hayo, yani dhidi ya kumfanyia khiana yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale yani alipowaonya waja wake walioamini, akasema ndani ya Quran katika Surat Al-Anfal aya ya 27 hadi 28, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war-rasul la takhunu Allaha war-rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allaha 'indahu ajrun 'azim. Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msikhini amana zenyu nanyi mnajua. Najueni ya kwamba mali zenyu na wana wenyu ni fitna, yani ni mtihani, na kwamba kwa Mwenyezi Mungu upo ujira mkubwa. Dada zangu katika imani, kadhalika ifuatayo ni mifano ya aina za amana, yani aina za uaminifu katika Uislamu. Mfano wa kwanza wa aina ya amana au uaminifu katika Uislamu ni amana katika kuhifadhi viungo vya mwili. Dada zangu katika imani, kusikia ni amana, kuona ni amana, na yani moyo ni amana, na neema zote hizi ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kila mja siku ya Kiyama. Na pia kutokana na amana hizi, neema ambazo yani ni neema ambazo yani miguu ya mja haitathubutu kusonga mpaka Mola wake amuulize juu ya amana hizi. An Muadh bin Jabal qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan tazula qadama abdi yawma alqiyamati hatta yus'al an arba'a khisalin an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an ilmihi madha amala fihi. Rawahu at-Tirmidhi.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Barzah Nadla bin Ubaid al-Aslami radhiyallahu anhu, ambaye amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, haitasonga mguu ya mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya mambo manne: maisha yake, jinsi alivyoitumia, elimu yake alivyoifanyia kazi, yani mali yake alivyoipata na jinsi alivyoitumia, na ujana wake kadhalika alivyoutumia, ni vipi aliutumia ujana wake. Hadithi hii imepokewa na Imam At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, miongoni mwa faida zinazopatikana kadhalika katika hadithi hii ni kwamba siku ya Kiyama kila mmoja wetu atawajibika mwenyewe katika kuyajibu maswali haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na hadithi hii ndani ya Quran, Surat Al-Hashr aya ya 18, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kila nafsi iangalie inayoyatanguliza kwa ajili ya kesho, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari ya mnayo yatenda. Pia dada zangu katika iman, Amirul Mu'minin yani Umar bin Khattab bin Al-Khattab yani radhiallahu anhu amesema, zihisabuni nafsi zenyu kabla ya kuhesabiwa, na jipimeni kabla hamjapimwa, kwani kesho itakuwa rahisi kwenyu katika hisabu, na jipambeni kwa ajili ya siku ya Kiyama. Na amesema pia mwanachuoni mkubwa Hasan al-Basri rahimahullah, mu'min ni mlinzi wa nafsi yake, anahesabiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hisabu ya siku ya Kiyama itakuwa nyepesi kwa watu wanaojihisabu katika dunia, na hisabu ya siku ya Kiyama bila ya hisabu ya watu wao wenyewe. Dada zangu katika imani, hadithi hii kadhalika inaashiria kwamba lengo la kujifunza elimu ni kuifanyia nini kazi. Dada zangu katika imani, kadhalika miongoni mwa amana au uaminifu, miongoni mwa mifano yani ya amana au uaminifu katika Uislamu, kwanza kabisa ni uaminifu wa jumla. Imekuja dada zangu katika imani katika hadith kuhusiana na aina hii ya uaminifu ya kwamba an Ibn Umar radhiallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam qala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal amir ra'in wal rajulu ra'in ala ahli baytihi wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi fakullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi muttafaqun alayhi. Yani kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila mmoja wenyu ni mchunga na kila mmoja wenyu yani anawajibika kwa kundi lake, na mwanamume ni mchunga juu ya familia yake na mwanamke ni mchunga juu ya familia yenyu, na kila mmoja wenyu ni mchunga wa nyumba ya mumewe. Dada zangu katika imani, katika kuifafanua hadithi hii sahihi, yani Sheikh Ibn Uthaymeen Allah amrehemu amesema kuwa hadithi hii inawahusu umma mzima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuwa kila mtu katika umma wake ni mchunga na anapaswa kuwajibika kwa kundi lake kwa kuangalia maslahi yao na kuwaweka mbali na madhara yoyote ile. Dada zangu katika imani, anaendelea kusema kuwa hivyo ndivyo watoto wa Adam walivyo. Kila binadamu ni mchunga na kila mtu anawajibika kwa kundi lake, kama vile walivyokuwa makhalifa wa Kiislamu Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Uthman bin Affan radhiallahu anhu, na kama kadhalika walivyokuwa makhalifa katika zama za Bani Umayya na Bani Abbas na wengineo walivyokuwa wachungaji kwa makundi yao. Dada zangu katika imani, aina ya pili ya mfano ya uaminifu au amana katika Uislamu ni amana katika kuhukumu, amana katika kushuhudia, amana katika kuandika, amana katika uaminifu, yani uaminifu kutoka yani uaminifu katika kutoa, yani nasaha na mashauriano, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema mshauri ni mwaminifu. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud na Ibn Majah. Dada zangu katika iman, aina ya tatu ya mifano ya uaminifu katika Uislamu ni pamoja na uaminifu katika kazi na majukumu yote ambayo yamekabidhiwa kwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Dhar radhiallahu anhu pale alipomuomba amteue, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Dhar, ewe Abu Dhar, nitakuteua lakini ni amana, na siku ya Kiyama itakuwa ni chanzo cha fedheha na yani kinachotakiwa na Muislamu kwa haki na kuitekeleza, yani ni kuitekeleza. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anibariki mimi na wewe na vizazi vyetu na Waislamu wote kwa Qur'an, na atufahamishe sote kwa aya na ukumbusho wa hekima zilizomo ndani yake. Shukran jazila wa barakallahu fikum.